Sisi wenye tuko hapa nyumba zetu zimechomeka, nyumba zetu zimechomeka, na sisi kama rajia, kama sisi watu wa hii area Kiwanjani, hii nyumba vile imechomeka, hata hatujajua vile moto ilikuja. Ilikuja, tuliona tu moto kwa plot, tukakimbia kuzima moto, hakuna ile kitu tulijaribu hata kusaidika kutoa vitu yote ilichomeka, hatuna hata kitu yoyote, vitu yote ya nyumba ilichomeka. Hata saa hii tuko hapa, mnatuona hapa, hata kukula hatujakula, hakuna kitu tuko nayo, hata nini, hata nguo za kuvaa hakuna, mahali ya kulala hakuna. Kwa hivyo serikali tunataka usaidizi tafadhali. Na mnaona saa hii ni wakati ingine watoto kurudi shule, hata manguo ya shule yote ilichomekea kwa nyumba. Kwa hivyo sasa tunataka usaidizi ya serikali tafadhali, kwa dharura, kwa sababu tuko na shida kabisa. Chakula hakuna, hatuna chochote. Hata saa hii tuko hapa hatujakunywa hata chai, tukunywe wapi? Watoto wenyewe wote wenye wako hapa hakuna kitu hata wamekula hata nini. Kwa hivyo serikali tunataka usaidizi kwenu tafadhali. Na mnaona watoto wanarudi shule Monday, hawana hata uniform, kila kitu yote ilichomeka, ingine ikaibiwa. Vile tulikuwa tunasaidia vitu itoke, iliibiwa. Kulikuwa hata na nini ya wizi.
Kwa majina naitwa Monica Kawiria. Na kukiwa saa 2 ya usiku tulipata na msiba wa moto. Penye tulikuja tuliona moto ikitoka na nyuma. Kujaribu kutoa kitu hata moja, hakuna kitu tulitoa kwa nyumba. Vitu yote ilichomekea kwa nyumba. Hakuna mmoja wetu ako hata na chakula ya kukula. Watoto hawajakunywa maji kutoka asubuhi. Penye tulilala tuko hivyo, ile nguo tulikuwa tumevaa jana ndio tuko nayo. Kwa hivyo tunaomba serikali ya Isiolo na serikali yote ya Ruto, tafadhali tusaidieni. Mnaona sasa ni msimu wa kurudi shule kwa watoto. Watoto wetu uniform zilichomeka, vitabu, mabagi, vitu vingine tulitoa nje, yote imeibiwa, hatuna kitu, hatuna kitanda, hatuna nini. Tuko hivyo nje, hatutapata hata mahali pa kulala. Kwa hivyo serikali tu ikiwezekana, watoto wasilale njaa hata leo.
Naomba Red Cross tu wakuje watuangalie.